Karibu katika NIAMBIE Facebook Live, tunazungumza naye kutokea Mtwara, maeneo ya Bima hapa Mtwara. Na kumradhi tumechelewa kidogo dakika chache, tulikuwa tuanze saa 8 kamili, lakini kuna dakika kadhaa hapa kutokana na mambo fulani fulani ya kimitambo na nini, tumeanza sasa hivi. Ilikuwa tuwe na karibu katika Facebook Live ya NIAMBIE, tunazungumza naye kutokea Mtwara, wenyewe wanasema Guest City. Sawa, niko maeneo ya Bima, niko katika ofisi ya Door of Hope hapa Mtwara. Na kumradhi tumechelewa kidogo, ilikuwa tuanze saa 8 kamili, lakini kwa dakika chache hizi kuna mambo tuko naika sawa. Ilikuwa tuwe na mkurugenzi wa au kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara, tumeshindwa kutokana na masuala mbalimbali na majukumu yake ya kikazi, lakini tuna chuma hiki hapa. Tuko na mkurugenzi wa Door of Hope anaitwa Clemence Mwombeki. Yeye pia katika miradi ambayo anaifanya hapa Mtwara ni pamoja pia na masuala haya ya empowerment, kuwawezesha wanawake, vijana na watu mbalimbali, lakini pia na masuala haya ya rushwa ya ngono ni moja ya mradi ambao umeuzungumza sana. Miaka mingapi sasa toka mmeanza?
Miaka miwili sasa tunatekeleza mradi toka mwaka 2017 mwishoni. Leo ni mwaka 2019. Na miaka miwili kwa sasa, na tunaendelea kufanya kampeni ya kuvunja ukimya na kushirikisha wadau kwa upana zaidi, na hasa TAKUKURU, polisi, walimu, viongozi mbalimbali wa serikali, wanafunzi, waandishi wa habari.
Kwa miaka miwili.
Tulikuwa tunaamini kwamba matendo haya ya rushwa ya ngono hufanyika zaidi kwenye maeneo haya, lakini tunaishirikisha TAKUKURU kama taasisi ya serikali inayosimamia sheria ya masuala ya rushwa, na rushwa zote tunazungumzia ikiwemo rushwa ya ngono maeneo ya kazi.
Okay. Katika posti tuliokuwa tumeweka ya Facebook, lakini labda tusaidie kwanza, kwani tukisema rushwa ya ngono ndo tunamaanisha kitu gani hasa?
Asante. Ya, ni kweli pamekuwepo na kutoelewa. Kwanza dhana hii tukubaliane ni dhana mpya, na upya wake unatokana na kutozungumzwa, lakini rushwa ya ngono ipo siku zote, miaka yote, na imekuwa haizungumzwi. Kwa hiyo bado imeendelea kuonekana ni dhana mpya, na hivyo wanawake wamekuwa wakitendewa rushwa ya ngono hawaripoti, wako kimya. Kwa hiyo tulivyokuja tukabidi kwanza tueleze bayana sheria inazungumzia rushwa ya ngono ni kitu gani. Rushwa ya ngono siku zote ni ile hali ya mtu mwenye mamlaka kutumia mamlaka yake au kutumia cheo chake kutaka ngono. Yaani rushwa ya ngono ni kama rushwa zote tunazozijua, isipokuwa kwenye jambo hili la rushwa ya ngono maana yake nini? Mtaka rushwa anataka ngono badala ya fedha au kitu chochote cha thamani.
Yaani kaacha vyote.
Kaacha vyote, yeye anataka pale pale. Hiyo ndo tatizo kubwa la, au ndo definition, au labda ndo maana halisi ya rushwa ya ngono, kwamba wewe una mamlaka. Na ndio maana tunazungumza bayana kwamba rushwa ya ngono siku zote inahusisha mtu asiye na mamlaka na mwenye mamlaka. Kwa mfano, rushwa ya ngono imekuwa katika maeneo ya kazi. Manake bosi au mwajiri anataka rushwa ya ngono kwa mfanyakazi wake wa chini, aidha kwa ajili kumpandisha cheo au kumwambia labda kutaka labda aende kusoma au kupata nafasi za mafunzo na kadhalika. Au bosi anataka rushwa ya ngono kwa binti anayeomba kazi sehemu kwenye ofisi yake. Analeta vyeti, ana sifa au hana sifa. Inawezekana ana sifa akaomba rushwa ya ngono ili aajiriwe, au hana sifa kabisa akataka atoe rushwa ya ngono ili aajiriwe kwenye taasisi ile. Na majumbani tunasema rushwa ya ngono iko sehemu za kazi, lakini shuleni rushwa ya ngono, mwanafunzi anaomba rushwa ya ngono na mwalimu ili aweze kumfaulisha masomo yake, na angalau au aendelee kumpa favor za kumpa marks kubwa zaidi, na isiliali hastahili kupata hizo marks. Na ikishindikana, ndio maana tunasema inahusisha mtu mwenye mamlaka. Kwa maana gani? Ikitokea ukakataa kuomba rushwa ya ngono ile, kama binti akakataa kabisa kutoa rushwa ya ngono, maanake hana athari zinamjia moja kwa moja. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa tofautishi kuhusu rushwa ya ngono na mahusiano mengine ya kawaida au unyanyasaji au ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunapozungumza sisi tunasema rushwa ya ngono iko tofauti na ukatili wa kijinsia au unyanyasaji au unyonyaji wa aina nyingine. Kwa mfano, watu wengine walikuwa wanasema bodaboda amenibeba kwenye pikipiki, nilikuwa sina hela, alipofika kula kaniomba rushwa ya ngono. Hiyo sio rushwa ya ngono. Ile tu ni kwamba ametumia nafasi yake kumkandamiza mwanamke. Kwamba ikitokea dada yule aliombwa rushwa aliombwa ngono na bodaboda, dada akakataa, maana yake yule dada hana athari zozote, anaweza akachukua bodaboda mwingine sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna athari yoyote.
Labda mama ntilie anaotaka kununua unga sehemu fulani, anaomba rushwa ya ngono na muuza duka. Duka zipo nyingi, haina athari hiyo, anaweza akatafuta sehemu nyingine.
Nyingine.
Lakini binti wa kazi nyumbani kwa mfano, ameajiriwa kama binti wa kazi, na kuna baba mwenye nyumba ana mamlaka juu yake, anaweza akakwambia naomba rushwa ya ngono au naomba ngono ili aidha uendelee kubaki kama binti yetu wa kazi. Sawa? Kuna mama wawili, aidha aendelee kubaki kama binti wa kazi au nitakufukuza kazi au nitakuongezea mshahara. Au kuacha kwake kutoa rushwa ya ngono kwa baba mwenye nyumba, sawa, kutamuathiri moja kwa moja na namna.
No.
Vivyo hivyo chuoni kwa mwanafunzi na lecturer. Asipotoa rushwa ya ngono, manake lecturer ana maamuzi juu ya mwanafunzi yule wa kike kwamba anaweza kamua akamfelisha. Kwa hiyo ndo maana halisi tu kwa ufafanuzi, anamvuta shati au anamfelisha na sawa.
Anamvuta shati. Sawa. Tunachozungumzia leo ni rushwa ya ngono inaathiri vipi katika michongo ya ajira. Unaona? Sasa tunakuwa specific kwenye mambo ya flus, mambo ya hela. Ziko comments zimeingia nyingi kwenye Facebook na ninaomba uzitume wewe ambao unafuatilia, unaweza kuuliza maswali. Yuko jamaa anaitwa Superior Richard anasema yuko Dar es Salaam. Naomba kuuliza, nani mkosaji kati ya mpokeaji na mtoaji rushwa ya ngono ikiwa aliyetoa hajaombwa? Aliyetoa hajaombwa. Na nilisikia rushwa ya ngono ni kosa la kihujumu uchumi. Je, kuna hujumu uchumi kivipi? Na kiujumla ina madhara ngapi? Jamaa na maswali mengi, lakini nafikiri la kwanza, nani mkosaji kati ya mtoaji na anayetoa, mtoaji na ambaye okay.
Na mpokeaji.
Aliyetoa, amesema mtoaji wa rushwa ya ngono ikiwa aliyetoa hajaombwa, alafu ni kosa la kihujumu kiuchumi. Labda tuende nayo mawili, kihujumu kiuchumi kivipi?
Yeah. Kwanza nimueleze bayana kwamba rushwa ya ngono lazima kwanza mtu awe ameombwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane kama mtoto wa kike anaomba mahusiano au anashawishi mahusiano au mwanaume kulala naye, hiyo sio rushwa ya ngono pia. Kwa sababu tunaamini kwamba rushwa ya ngono lazima mtu mwenye mamlaka ndo ashinikize tendo na sio mwanamke kushinikiza tendo.
Sasa mwanamke kwa mfano tunatakiwa bosi labda.
Labda tuseme kama bosi ndo mwanamke. Kwa hiyo maanake rushwa ya ngono sio lazima awe mwanamke kuombwa na bosi wa kiume. Hata bosi wa kike anaweza kumuomba mwanaume.
Wanaume mnaotizama, hata nyie pia inaweza ikawakuta.
Kwa hiyo iko hivyo.
Tuendelee.
Lakini jambo jingine, nani mwenye kosa? Mwenye kosa ni yule anayeomba siku zote, anayeomba rushwa ya ngono. Kwa mfano kama mwanamke amekuja anaomba kazi, hujamwekea sharti lolote la kulala naye, kosa liko kwako. Sio, naeleweka vizuri? Kosa liko kwa yule anayefanyaje, anayeomba rushwa ya ngono na sio anayetoa.
Ninakuelewa.
Kwa sababu gani? Akishatoa kwa kushinikiza yeye mwenyewe, sio rushwa ya ngono, ni mwanamke anashinikiza mahusiano au anashinikiza kupewa favor fulani fulani katika kazi ile.
Okay.
Lakini kuna swali jingine anauliza, uhujumu uchumi.
Uhujumu uchumi unalinki vipi?
Kwanza lazima uelewe kwamba sheria ipo ya rushwa ya ngono inasimamiwa na TAKUKURU, na sheria ile inazungumza kwamba rushwa ya ngono ni kosa la jinai, ni sawasawa na kuua. Kwa hiyo kama ni kosa la jinai, maana yake nini? Alipaswi kumalizwa kimya kimya. Ni sawasawa na mtoto wa kike kubebeshwa mimba mtaani, na tushasema ni kosa la jinai mwana mtoto wa kike kubebeshwa mimba, tena mwanafunzi. Kwa hivyo vyote vile hatutaji kosa lile limalizwe kimya kimya na wazazi. Vivyo hivyo rushwa ya ngono haipaswi kumalizwa kimya kimya kwa sababu ni kosa la jinai.
Kwa wale wanaosema kwamba tuelewane, unajua si majirani.
Tuelewane, hiyo ni kosa kubwa zaidi, na ndiyo maana tunasema makosa ya rushwa ya ngono yako mengi sana na wanawake hutendewa, lakini wamekuwa wako kimya kuzungumza hili. Pengine tutakuja kuuliza kama kuna mtu atauliza kwa nini watu wanakuwa kimya kwenye jambo hili. Lakini tumesema rushwa ya ngono ni kosa la uhujumu uchumi kama yalivyo makosa mengine ya uhujumu uchumi. Maanake kosa la rushwa ya ngono ukibainika kuwa na kosa lile, kwanza hakuna ile inaitwa ile inasemaje, yani ukipata kosa, ukifanya kosa lile, maanake hakuna, yani lazima ufungwe moja kwa moja.
Hakuna dhamana.
Hakuna dhamana, labda tuseme hivyo, hakuna dhamana moja kwa moja.
Dhamana.
Kwa hiyo ni hujumu uchumi. Lakini hujumu uchumi kwa sababu gani? Ni kwa namna madhara yake yalivyo ya rushwa ya ngono. Tunasema ni hujumu uchumi kwa sababu ya madhara yake yalivyo. Kwa mfano tufikirie tu, mtoto wa kike au mwanamke anaomba kazi. Akiomba kazi manake nini? Anaenda kuchangia pato la taifa, anaenda kuchangia pato lake yeye mwenyewe na kujiondolea umaskini.
Ndio.
Sawa? Na hivyo kumwomba rushwa ya ngono kuna mambo mawili. Moja, Aidha umemfanya hiyo kazi asiifanye, maana akikataa rushwa ya ngono hatafanya hiyo kazi, anabaki pembeni, kipato apate.
Kipato hapati. Mm.
Hiyo ni moja. Lakini ya pili, unaweza kaomba rushwa ya ngono akatoa, wewe uliyemuomba rushwa ya ngono una maambukizi ya virusi vya ukimwi, umeharibu na umefucha yake na hiyo nguvu kazi ya taifa imepotea au imedhoofishwa.
Mm. Cha. Mm.
Lakini kwa sura nyingine ni kwamba rushwa ya ngono inaweza kuhesabika kuwa uhujumu uchumi kwa sababu hata yule uliyemwajiri inawezekana ufanisi wake kazini ni mdogo, kwa sababu tumesema umemwajiri, lakini inawezekana ana vigezo akatoa rushwa ya ngono akaajiriwa, na ni taasisi ya umma au ni taasisi binafsi, lakini inatoa mchango kwenye jamii.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Inahudumia umma, inahudumia watu. Kwa hiyo anaenda kutoa huduma kwenye ofisi ya umma au ya binafsi bila kutoa kuwa na tija ya kutosha, na hivyo kuathiri uchumi.
Mm.
Ni mwanafunzi yuko shule, anaombwa rushwa ya ngono, anasababishwa kufeli shule. Alikuwa anasoma kwa mkopo, umemtengenezea supplementaries, ameshindwa kusapua, kama tunavyosema vijana wanasema wanasapua. Sasa umeshindwa kusapua, utabaki kazi shule muda mrefu. Na kama ulikuwa unategemea serikali kufadhili mikopo, serikali sina wakati wake inakufadhili miaka 3, ukiendelea basi biashara imekwisha.
Yeah. Mm. Nakwambia bwana basi.
Kama ulikuwa unategemea mkopo, binti yule anaenda kukwama na chuo, atamaliza, ataajiliwa na hela ya serikali ameitumia bure. Ni uhujumu uchumi kwenye sura hiyo, kwamba inawakosesha wanawake fursa za kiuchumi.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini jambo jingine ni kwamba rushwa ya ngono inasababisha mwanamke kupata haki yake kama fadhila.
Mm. Sio kama haki.
Na ndio maana kama haki yake, yani rushwa ya ngono ina tabia kubadilisha haki kuwa fadhila, na hivyo kumfanya mwanamke kama alikuwa na haki ya kuajiliwa, na haki ya elimu, ana haki ya shughuli za kiuchumi, kama ana haki ya kushiriki kwenye shughuli za uongozi, labda vyama vya siasa, anaomba rushwa ya ngono kwenye vyama vya siasa, anapaswa aongoze, anaweza kuongoza, lakini anarudishwa nyuma, hataweza kuchangia kwenye pato la taifa na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa rushwa ya ngono inaua, kwa lugha nyingine.